Mwanahasbilioni H Baba ameibuka na kuikejeli show ya Konde Boy kutokea nchini Marekani baada ya Harmonize kuweza kwenda kupiga hatua yake, moja kati ya hatua ambazo alikuwa amezipania sana. Nadhani kwa wale ambao mlipata nafasi ya kuweza kujionea mtakuwa mmepata hii story kwa undani zaidi. Sasa H Baba ameenda kwenye ukurasa wa Instagram ambao unamilikiwa na Baba Levo na kuachia maneno ambayo wengi hawajapendezwa nayo, lakini pia wale ambao wanamchukia Konde Boy wamependezwa nayo. Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha hapa HB TV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikakusomee kile ambacho amekiandika H Baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
H Baba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Pole Nyandundo, rudi nitakupa show siku ya ugawaji wa tuzo zangu katika H Baba Family Awards. Then akamtagi Baba Levo akamwambia, we Baba Levo, mtumie nauli mwenzio amekwama huko, hawezi kurudi tena. Ongea na Bigi amsaidie, nasikia hajara siku ya pili na ana hasira za show kwa sababu show aliingia watu 30. Kiukweli inauma kama mazuri vile. Ningetamani tumsaidie arudi au tutembeze bakuli kuweza kumchangia. Of course kwa sababu niko na Chucks pia, naye ni miongoni mwa watu ambao pia walipitia hii comment na akawa amenionyesha.
Mhm. Mm. Yeah. Nimepitia hapa mzee wangu.
Unaizungumziaje kwanza hii comment ambayo ameweza kuiandika H Baba?
Okay, hii comment bana iko katikati kwa upande wangu kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine H Baba pia shaikuwa upande wa Harmonize kabla hajahamia upande wa pili huku kwa Biggie.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inawezekana akawa pia anamkejeli kwa namna moja ama nyingine, au anamshauri kwamba kweli amekosa hiyo nauli na aweze kurudi kibongobongo au vipi bana.
Yeah, sure.
So hapa tukiangalia kuna watu ambao wamepita na hizi comment kibao sana baada ya comment hiyo ya H Baba, na wengi wamemwataki H Baba kusema kwamba hujielewi. Huyu jamaa anamwambia kwamba hujielewi, ndevu umefuga, tunajua una akili, kumbe ndimu H Baba, change vinginevyo bro, unatia aibu, unanyenyekea watoto wadogo sababu ya umaskini wako. Yani hapa kama anamshauri sasa H Baba, au sivyo? Lakini pia kuna mwingine hapa amereply kuna hiyo comment ya H Baba, anamwambia unatuaibisha wenye ndevu, afu akaandika tusi fulani pale mbele.
H Baba of course ni miongoni mwa watu ambao wana ndevu sana.
Na ndevu nyingi
Yeah, na hiyo comment ya unatuaibisha wenye ndevu imekuwa ikijirudia mara kadhaa. I don't know huwa wanafikiriaga nini.
kabisa. Labda inawezekana watu wenye ndevu ni watu ambao yani hawataki kufanya vitu kama ambavyo alifanya H Baba.
Bwana, ninazo comment nyingi pia natamani wapitishe wana Hasbillion baada ya kuweza kusomewa na Chucks hizo comment. Na nina comment ya Safie ambaye amekuja akasema, Harmonize, Konde Boy, mwamba kabisa, the hero anayepambana kiume, yani ni mjeshi ambaye hana noma kabisa. Achana na hawa kina H Baba na Baba Levo, watu wanaomshabikia Diamond. Konde mjeshi, endelea kupambana tu. Hii ni comment ya mtu ambaye inamfariji sana Konde, nadhani akiisoma inampa nguvu.
Yeah.
Emmanuel amesema amejitahidi kwa sababu wewe Indiana ni state ambayo wasanii hushindwa kwenda kuperform kwa namna kama hiyo na hakuna Waafrika wengi, so yeye ndo msanii wa kwanza kutoka TZ kuperform Indiana. Huyu Emmanuel inaonekana anaishi huko kwa namna ambavyo anaelezea hiki ambacho anakielezea.
Kuna mmoja pia hapa amekuja akasema kwamba nimewahesabu wapo 17 mpaka yeye mwenyewe atakuwa ni wa 18. Naona sasa huyu jamaa alienda mbali zaidi.
Da, kiukweli sio mazuri na sio mambo ya kucheka pia. Of course nimepata pia comment ya Boss Baisa anasema ungemwambia na bosi wako pia maana kaahirisha show yake.
Kairisha show.
Au umeiona mzee wangu?
Nimeiona hiyo.
Razaro anasema unamshauri afanye nini sana Tanzania ili iweze kwenda mbele, sio kumcheka tu. Kuna mtu ambaye amekuja akacheka akatukana sana, nadhani nisingeweza kuisoma, haina maana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, yaani Baba Levo hauna haya wewe. Alipojaza ukuposti, sasa hivi unaposti. Du, I said. Ameandika maneno magumu ambayo sio vizuri kuyasoma.
Magumu sana sana.
Yeah. Kuna mtu ambaye amekuja amesema Baba Levo, mwambie akirudi asipite airport.
Yeah.
Mwambie akirudi asipite airport.
Airport. Sasa kwa nini asipite airport? Lakini pia kuna mwingine huyo hapa amekuja akacomment akasema, anaitwa Rock Tiger. Akaja akasema kwamba ila mwanangu hizo pigo sio fresh kabisa, maana naye ni hustler kama wewe unavyohustle kwa ajili ya familia yako na tumbo lako. So This not fair man. Huyu jamaa mkuja akamshauri hapa H Baba kwamba kitu ambacho anakifanya sio fair kwa sababu Harmonize pia anapambana kama ambavyo anapambana yeye mwenyewe, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba akamatwe, arudishwe Tanzania, aache kudhalilisha TZ. Noma sana. Huyu mwingine anamwambia kwamba sio vizuri, lakini kuna mwingine anatoa ushauri hapa, ngoja nisome hii. Anasema kwamba sisi wa Kenya huwa tunasoma na kusifu kuwa Nyerere alileta ujamaa Tanzania, umoja, lakini wasanii wanaibishana na kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Huyu bwana nafikiri ni Mkenya, amekuja akatoa ushauri wake hapo kwamba Nyerere anaona kwamba yeye ndo aliunganisha umoja kati ya Tanzania na Kenya, lakini wasanii wetu wa kibongobongo wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, okay. Do, noma sana.
Noma sana.
Ninazo comment zingine. Nina comment nilisoma hapa kutoka kwa Isha. Of course kwa ambacho alikuwa amekiandika, nisome haraka haraka kwa ajili ya mwana has_billion tena.
Okay.
Isha alisema hapo bado watu wanaingia, ilikuwa ni saa 12 jioni na show huwa inaanza saa 2 usiku. Mdogo wangu hali kuwepo kaua. Anamaanisha mdogo wake alikuwepo na Konde ameua. Ni comment ya huyu mrembo. So ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao pia.
Yeah. Mi nikuulize swali kidogo.
Ndio.
Hivi unahisi wasanii wetu wanavyoenda huko nje kutuwakilisha, tunaona kama wakienda kule wanatuwakilisha sisi kama Tanzania, si ndio? Wanatutangaza kwa namna moja ama nyingine, kwa mitazamo ya.
Kwa mitazamo yetu. Yeah.
Yaani shida inakuja wapi? Shida ni kutokujaza au shida ni kutokulipwa? Yaani mpaka hivyo inakuwa hivyo, clip zinasambaa na nini na nini.
Unajua wabongo huwa wana makusudi. Kwa mfano Baba Levo, Konde, H Baba mara nyingi huwa wanapigana tu majungu. Of course tumeona pia hata Harmonize huwa anawararua siku moja moja, huwa hicho kitu kinajitokeza. Issue mimi sidhani kama iko kwenye swala la kujaza ama kulipwa. Issue tu ni kupigana majungu mitandaoni kuchangamke. Kwa sababu cha kwanza msanii anapokuwa ameenda nje huwa analipwa. So unajua kabisa comment ya kwanza ambayo tulisoma kule ya mtu aliyesema kwamba cha msingi Konde ameshalipwa, tatizo ni la promoter, alikuwa yuko sahihi zaidi.
Yeah.
Lakini pia issue ya kujaza, nadhani Marekani mzee sio bongo.
Sio bongo.
Sio bongo kabisa. Kwanza asilimia zaidi ya 80 kwa takwimu ambazo hatujazifanya official. Yaani asilimia kubwa ya watu kwanza hawajui hata Kiswahili.
Yeah.
Yaani hawajui kabisa Kiswahili.
No.
Na kuna baadhi ya watu ambao huenda kabisa wao hawajawahi kukutana na mtu anayezungumza Kiswahili.
Kabisa.
Sasa eneo kama hilo huwezi kutegemea kwamba atajaza. Yaani kiukweli kabisa mimi nadhani Konde inabidi apongezwe kwa sababu ya haso.
Asa kwa nini unahisi kwa nini wa Nigeria wanajaza sana? Angalia Rema. Rema anajaza tu arena yeye mwenyewe. Rema na Harmonize ukiangalia kwa alianza ndio Harmonize ametangulia muziki, hata platform ni kubwa kuliko za Rema.
Harmonize ametangulia sana. Hata platform za Harmonize ni kubwa kuliko za Rema.
Lakini Rema anajaza kuliko Harmonize.
Yeah. Swala lingine kwa hapo eti mwana Zbidoni tuna discuss wote mimi na wewe. Swala lingine pia ni lugha.
Lugha
Rema anatumia Kizungu ambacho akiimba vyovyote vile watu wanasikia na wanaelewa.
Kiingereza.
Kwa mfano ukiangalia Konde alianza na kikohozi, Rema alipofanya kikohozi ya kwa kilienda viral kuliko ya Harmonize kwa sababu tayari wanaelewa wengi. So Rema anaimbia mabilioni ya watu, Harmonize anaimbia mamilioni ya watu.
Kwa kuna tofauti hapo kati ya mabilioni na mamilioni.
Kuna tofauti mkubwa. Kuna tofauti mkubwa sana.
Okay.
Kazi yetu ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na updates zote ambazo tulikuwa tumezipokea. Of course, baada ya kuzipokea hizi pia tunalazimika kuzisogeza, na pale ulipo tuambie yapi ni maoni yako mwana has_billion, nasi tutaendelea kuzisogeza pia hizi update masaa 24 na siku zote 7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.